Martin, mambo vipi?
Poa kabisa, nakwaje?
Ulikataa kabisa salamu yangu.
Mimi nahisi labda nilivyovamiwa na watu wengi nikashindwa kuona.
Ulikuwa ready. Sawa, uko vizuri lakini.
Niko poa.
So far mimi nikupongeze kwa kuendelea kuwepo kwenye industry vizuri, na mpaka siku ya leo umekuwa miongoni mwa watu ambao wamealikwa kwenye moja kati ya uzinduzi mkubwa sana wa tamasha la Bongo Star Search.
True. Nashukuru kwa hilo.
Mji bado una mambo mengi sana na ukizingatia wewe ni mtu wa fashion na nini, so far tuongelee kwanza kwenye upande huu ambao wewe uko vizuri zaidi na ndio sehemu yako. Trend zinaendaje? Mambo yanaendaje pia?
Ukisema trend zinaendaje utakuwa unakosea hilo swali kwa sababu ukiwa designer au ukiwa fashion icon una create trend. You don't follow trend ambazo zipo. Kwa hiyo unachokifanya wewe kuna watu ambao wanakiangalia na kukifollow. Kwa hiyo ukisema zinaendaje tuko pale pale. Martin Kadinda always anafungua, wengine wana
Imekuwa hivyo.
Yes, always.
Na unapomuona mtu anafuatilia ama anafanya kile ambacho wewe unafanya, wewe unajisikiaje?
Ndio.
Kwa sababu ni kama industry inakuwa haikui sasa na wewe umekuwa hapo kwa muda mrefu.
Nadhani kwangu mimi nafurahi wale wanachofanya kile ambacho nakifanya, na huwa nawashauri waweze kufanya vikubwa zaidi kwa sababu soko ni kubwa. Mimi Martin Kadinda peke yangu nadhani sijafika hata 2% ya Tanzania nzima kwa watu ambao nimewahudumia. Kwa hiyo naamini wanapokuwa wengi inakuwa ni kazi kubwa zaidi. Lakini natamani wengi wajifunze kuwa wabunifu, tuweze kuona wengi wakitrend zaidi. Yaani siwe ni wale wale ambao wanajulikana. Kwa wengi bado wanarudia vile vile, ulichoshona Martin ndo anashona hicho hicho, ulichokifanya miaka 5 iliyopita ndo anafanya hicho hicho, ulichofanya miaka 7 iliyopita ndo anafanya hicho hicho. Nadhani kuna wakati waweze kubadilika na kuweza kutafuta njia ya kuweza kutoboa zaidi kwenye soko. Kwa sababu ukitaka kuangalia kama Martin saizi unaongelea global designer, yani tayari niko kwenye designer 12 ambao wanatengeneza global brand. Kwa hiyo competition yangu sio huku ambako kupo. Kwa nadhani na wengine waweze kufanya nafasi hiyo kwa kwenye platform kubwa za dunia tuwe wengi. Nigerians wanafanya vizuri, South African wanafanya vizuri, hata Ghana sasa wanafanya vizuri. Kwa natamani hata Tanzania tuwe wengi. Tuko wawili, mimi na Angel. Kwa natamani tungekuwa hata 10 kwenye hizo global platforms.
Okay. Kwa sisi kama tuko nyuma sana na watu ambao mara nyingi tunawaangalia ambao ni kama watu ambao wanavaa hizi fashion ambazo huwa zinaandaliwa na kina Martin, ni wale ma celebrities, unaweza kusema wasanii, watu maarufu. Lakini pia hawa hawa ndio wamekuwa mara nyingi wakikosea sana kwenye kuvaa, na nyinyi mmekuwa pia mkiwakosoa sana, pengine labda ni watu ambao wanavalishwa na watu ambao wapo pia kwenye saiko yenu, lakini nao wanakuwa wanawaangusha. Inakuwaje ama inawezekana vipi kwa msanii kukubali ama mtu maarufu kukubali mara kadhaa kuanguka wakati watu ambao wanafahamika wanafanya vizuri wapo?
Nadhani kwenye kuanguka ndo kujifunza. Sometime watu wengine kutokana na influence ambayo yuko nayo labda kwenye muziki au kwenye mpira, anajiamini anajua kila kitu. Kwa kuanguka kwake kunamfanya ajue kwamba bado hajafika kwenye level ambayo anatakiwa kuwa. Lakini pia naamini kila mtu ana test yake. Sometime tunamhukumu mtu lakini ndo muongozo wake uko hivyo. Yaani kuna uvaaji ambao Martin Kadinda anao, yaani na style yangu ya uvaaji ambao niko nao itabadilika tu kidogo, lakini utamkuta Martin sana sana mara nyingi ni koti za jeans, ukimkuta ana koti ya suti, ana suit. Kuna trend hiyo, lakini unaweza kunikuta labda mimi navaa sijui sketi ambazo watu wanavaa siku hizi mjini, unaweza kunikuta labda navaa sijui t-shirt refu limenizidi mwili. Yaani kila mtu ana swag yake na style yake. Kwa sometimes kwenye kudondoka ndo kujifunza kwao. Kwa wengi wanadondoka ili waweze kujifunza. Na siamini kama kuna stylist mkubwa Tanzania ambaye amefanya kazi na mtu maarufu na wakafeli. Haijawahi kutokea. Naamini kazi ya Noeli, kuna mtu anaitwa Vaz. Wako stylist wengi wazuri, Makrida, they do a lot of good work. Yeah.
Leo umenitajia hadi majina. Martin, huaga hutaji kabisa majina, no names, yani huwa umention. Hawa watu kweli umewaaminia na umekubali kazi zao, right?
Ndio. Nadhani ni watu ambao wanaheshimu kile ambacho tunakifanya kwa pamoja, na ni watu ambao wana nia ya kukua zaidi. Kuna watu wengine utakapomtaja anahisi kama unamuattack, haoni kama unataka kumsaidia aweze kukua zaidi. Kwa I'm very careful na nani namtaja. Na pia ni endorsement. Nikikutaja tayari ndugu yangu umetoboa.
Kumekuwa na hii fashion ya hawa watu maarufu kuvaa sketi, yani kuvaa nguo ambayo kidogo ina muonekano wa sketi. Pengine labda mimi nakuwa sifahamu vizuri. Hii inakuwaga na negativity nyingi sana, watu wanakuwa wanaipokea tofauti. Ni kweli kuna baadhi ya fashion ambazo huwa mnajaribu kuzifikisha alafu mapokeo yanakuwa tofauti, na wewe ukiona kile ambacho ulikuwa unajaribu kukifikisha kwa uzuri lakini watu wamekipokea tofauti, unajisikiaje?
Kwanza sije kuset trend ambayo imegoma. Ukitoka kuanzia single button kwa chukua chumu gati shoes zote zimewahi kwenda, kwa sababu nakuwa nimefanya research ya kutosha na muda mwingi nakuwa nimekaa kimya, nikiibuka naibuka kikamilifu. Lakini kuna trend ambazo zipo, mfano kama skate, wengi wako inspired na Scottish. Wa Scotland wanaume wanavaaga hizo kwenye magwaride yao na sehemu nyinginezo. Lakini na pia ukitaka kuangalia Tanzania kutoka huku wenzetu visiwani wanavaaga ile misuli. Misuli ni kama sketi usipokuwa unaijua vizuri. Kwa hiyo sometimes ni unaweza kukuta labda tu umbo limekataa, sketi imeshindwa kukaa vizuri au maungo yameonekana labda. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kuweza kukosolewa. Nadhani pia lazima uwe na mtu ambaye anakusaidia kuangalia umbo lako na kile unachokivaa. Yeah.
Sawa. Martin, nilikuwa nakizungumza, nakumbuka hata interview ya mwisho ambayo tulifanya, nilikwambia huwa tuna lack yale matamasha makubwa zaidi ambayo pengine huwa yanahusisha ma designers tofauti tofauti kutoka nje, ama ikawa ni tamasha ambalo kule tunaangaliaga yale Ufaransa sana, fashion week zinakuwaga kubwa sana.
Fashion Weeks, yes.
Kwa nini inashindikana hapa na tayari kuna watu ambao tayari wako vizuri zaidi?
Nadhani hatujashindwa. Tuna Mustafa Hassan Ali ana Swahili Fashion Week, kuna watu wengine anaitwa Deo ana Tanzania Fashion Festival, kuna mtu mwingine anaitwa Clemon ana Dar es Salaam Fashion Week. Kwa zipo, lakini nadhani maandalizi yanachukua gharama kubwa. Nadhani hata supporters sio wengi. Kwa maana yake inatumia nguvu nyingi sana kuweza kuomba support ya watu kwenye kuandaa majukwaa, malipo ya wale wana mitindo, malipo ya watu wa media ambao watakuja kufanya coverage. Kwa nadhani bado budget ya kuandaa haya majukwaa ni kubwa sana, na watu wanaamini naweza nikaandaa jukwaa ndio ikawa ndio mwisho wangu. Yaani savings zangu ndio nikaziingiza na isiweze kunilipa. Kwa nadhani changamoto bado kwenye wale investors kuweza kuinvest kwenye hizi platform.
Okay. Martin, mimi natamani kuona mrithi wa Martin baada ya yeye kupumzika, kwa sababu umehudumu kwenye hii tasnia kwa muda mrefu. Na mimi ni kitu ambacho unakipenda, lakini kwenye ofisi yako pale itabidi siku nikutembelee nione watu ambao unafanya nao kazi. So far ni watu ambao pia wanakuridhisha, ukiangalia unaweza ukaona future ya Martin Kadinda inaendelea kubaki pale pale as a brand.
Yes, na binti mkubwa miaka 18 saizi, tuseme anaelekea kwenye hiyo miaka 18. Kwa inaonyesha in 2 or 3 years atakuwa ni binti ambaye amekamilika na amekuwa anafuata nyayo zangu. Nimemweka off media kwa sababu naamini sio maisha ambayo anayataka, na kama akiyataka mwenyewe ataamua kuja kwenye media. Lakini pia nina wabunifu wengi ambao nimewashika mkono na leo wamesimama na mimi na represent. Kuna mtu anaitwa CJ Closing. Nikimuona najiona kabisa Martin Kadinda yule pale wakati nakuja nilivyokuwa. Yupo Sam Zebeda. There's a lot of good designer ambao nimewashika mkono. Na nadhani 99% of designer ambao wanafanya vizuri wamepita kwenye mikono ya Martin Kadinda. It's either they like it or they don't like it. Lakini naamini nimefanya kazi kubwa kwenye tasnia yetu ya mitindo. Na mimi sio selfish. Ndio maana watu wanasemaga mbona hatukuoni wapi, hatukuoni. Sipo kwa sababu niko busy kuandaa generation ambayo inakuja. Na nashukuru Mungu wengi nawaona sasa hizo wanashinda mpaka tunzo. Kwa I believe in what I do.
Roho hiyo umeitolea wapi? Kwa sababu watu wengi ambao tayari wamefika juu, mara nyingi inakuwaga ni ngumu sana kumrise up mtu mwingine, wakiamini kwamba pengine wao ndio itakuwa mwisho wao ama wao watakuwa ndio hawasikiki tena.
Katika maisha yangu naishi katika ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa nyama na kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unatukumbusha kumkumbuka Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Ndio unatufanya tuweze kuwasaidia wengine kuweza kuishi. Lakini ulimwengu wa nyama ndio ulimwengu ambao tunauona fulani anaendesha gari gani, ana maisha gani. Kwa hiyo kuna wakati wanaweza kuvibalance vitu kama naona ulimwengu wa mwili usiniruhusu nikaweza kushindwa kufanya yale ya rohoni, kwa sababu ipo siku nitaondoka duniani na nitaenda kumwona Mwenyezi Mungu. Ataniuliza ile roho niliyokupa, Roho Mtakatifu kwa nini ndani yako ulimfanyia nini? Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinanipush kuweza kuwasaidia watu wengi zaidi.
Sawa, wewe ni mzazi na umemtaja hapo mtoto wako, ukasema pengine labda sio mtu ambaye unatamani kumweka kwenye mitandao kwa sababu yeye sio lifestyle yake, hujamuona huko. Wazazi wengi wamekuwa wakikwama pia kuwaingiza watoto wao kwenye industry kama hizi za fashion, entertainment, kwa sababu ya kuhofia pengine labda wataingia kwenye njia ambazo sizo. Wewe kama mzazi unaiona vipi hii taswira? Kwa sababu tayari una mtoto ambaye ni mkubwa na pia hautamani na wewe kumuona kwa haraka kama sio kitu ambacho yeye anakitaka.
Nadhani bado mfumo wa malezi Tanzania tuko nyuma. Tunaogopa kwa sababu muda ambao tunatakiwa kumtengeneza mtoto wa tabia, matendo na kujitambua, tulikuwa busy kumfanya rafiki. Mtoto anapozaliwa kuanzia 0 age mpaka anapotimiza miaka 6 ni time ya kuanza kumfundisha mtoto kwamba yeye ni wa kike, yeye ni wa kiume, yeye anatakiwa kuwa msafi, anatakiwa asiwe mchoyo, anatakiwa atoe. Ndio maana kuna vitoto vikienda shule vikiona unaweza kusema katoto kachoyo, ni kwa sababu hakajafunzwa. Kwa anapoanza darasa la kwanza unaenda kuwa wewe ni mwalimu wa kumtafutia talanta yake, unaenda kuijua iko wapi. Kuanzia darasa 7 mpaka anapoenda kuingia, anapoenda kuanzia anapoanza darasa la kwanza mpaka anapoenda kumaliza darasa la 7, unaweza kutafuta talanta yake kumfanya aende kwenye mpira, aende kwenye swimming, aende kwenye kuchora, aende kwenye classes. Na anapomaliza kuijua talanta yake, anapoanza form 1 kwenda kwenye hiyo level ya pili, maana yake unaenda kuwa mentor, kusimamia kile ambacho umekipanda kwake kinaweza kwenda katika mstari unaotakiwa. Ndio maana naambia fulani anatakiwa awe na mentor. Na akimaliza kuwa tayari kwenye ile level ambayo unataka, unatakiwa nao kuwa rafiki. Lakini wengi tunakosea, tunakuwa rafiki wa mtoto toka akiwa mchanga. Kwa maana yake wakati akiwa mchanga huwezi kumfundisha adabu, huwezi kumkuza. Unakuja kuwa rafiki yake ameshafika sijui form 6, form 4, tayari kashafundishwa na dunia tabia za ajabu, kashafundishwa mambo mengi. Kwa hiyo unapotengeneza urafiki katika wrong timing ndio inapokuwa hapo unaposikia mzazi mtoto amemshinda. Hawezi kushinda kama toka ukiwa mdogo ulimfundisha adabu. Kuna uoga utakuwa unaishi ndani yake kwamba baba akikasirika, mama akikasirika itakuwaje. Kwa nadhani ni mfumo wa uweza kulea mtoto uko tofauti. Tukikumbuka hilo, wazazi wengi wataweza kuwalea watoto katika misingi ambayo inaendana.
Okay.
Martin, umekuwa karibu sana, tunamaliza sasa hivi, umekuwa karibu sana na, I mean, Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart, as a friend, as a business partner kwa muda mrefu.
Tunamaliza saa ngapi? Ndio. Yes.
So far, I mean business partner, si ndio hapo kwenye manager, right? Sawa. Wema Sepetu amekwepa mishale mingi, tunaweza tukasema hivyo, amekuwa akisemwa sana, amekuwa akifuatiliwa sana kwa muda mrefu, na wewe umekuwa pale. Mara nyingi umekuwa ukimuona yuko katika hali gani pale ambapo pengine watu wanamsema kwa ubaya zaidi?
Wema yuko very different. Yaani time ambayo wewe you are worried, ukikutana naye anakuondoa hofu kama vile litavuka tu. Time ambayo tunaaminigi yuko vizuri ndio time ambayo anakuwaga ame break down to a point ambayo unaona huruma. Kwa hiyo sometime mtandao ukilipuka sana wakati tumerelax, najua she'll get through it. Lakini kuna time ambayo hasemi, kuna wakati tunamuona tu amekaa kimya hasemi, ni time ambayo anapitia kipindi kigumu sana katika maisha yake. Kwa hiyo nimeviona vyote na naamini ni Mungu pekee anamwezesha kuvuka katika hizo level ambazo anazivuka, kwa sababu katika ulimwengu wa kibinadamu na wanyama tunamsema, sio kwamba tu anasemwa na watu mitandaoni, hata sisi watu wake karibu wanamsema, dada yake, mama yake, lakini we don't really understand what's going on in her heart. Kwa hiyo nadhani huwa anajikwaza, anajitibu, anajifurahia, anajichukia na anajijenga kuwa zaidi, kwa sababu naamini mimi kama binti yangu akipitia maisha ya Wema nitakuwa mimi nimekuwa kichaa, lakini yeye mwenyewe anasemaga anaona tu Mungu anamtengenezea njia. Kwa naamini ni kwamba ameletwa awe vile ambavyo amekuwa. Kwa Mungu ana makusudi yake ndani yake. Na nadhani bila makosa ya Wema wasichana wengi wangekuwa walipotea. Kwa kuna wengi wakiona Wema amefanya wanaona kabisa nisije nikawa. Kwa maana yake sometimes ameletwa kuwa example ya nini ambacho kinaweza kawa katika maisha yako endapo ukiwa umeweka maisha yako mtandaoni.
Kwa sasa hivi watu wanasema ni kama Wema yuko na furaha sana kuliko hata hizi siku za nyuma ambazo watu walikuwa wakimuona.
Sijui.
Ni kweli?
I don't know.
Yupo kwenye mahusiano ambayo anayafurahia zaidi. Yuko na Whozu, I mean, watu wanasema wako kwenye mahusiano na tumeona pia even mitandaoni na vitu kama hivyo.
Okay.
Wewe kama mtu wake wa karibu unapomuona kwenye mahusiano ambayo pengine watu pia comment zinakuwa nyingi, no, hawaendani, yani hawaelewani, yani kama hawana ile muunganiko ambao watu wanautamani kuuona. Wewe unajisikiaje?
Tunamjua mpenzi wako sisi? Unamjua kwangu?
Hapana.
So yeye kama ameamua kuweka, wacha hata umueleze anachotaka kuvieleza kwake. So hiyo siwezi kuiongelea kwa sababu I think she was ready for that. Na mimi najua ni marafiki ko yeah.
Wema na Whozu ni marafiki?
Exactly.
Hawana mahusiano.
Sasa hayo mimi sijui, hamna aliye confirm kwamba kama ana mahusiano. Whozu hajaniambia wala Wema hajaniambia.
Chibaba na Chimama.
You can be baba wa mtu pia.
Ina maana gani? Labda wewe unajua kwa sababu Wema ndo ambaye
I don't know. I don't know. Yeah.
labda pengine alishakuwa na ameshakuwa na ile desturi labda ya kuwa ana share na wewe pengine huyu Martin ndio mtu wangu sasa hivi na vitu kama hivyo, na labda sasa hivi kwa vile umeona kimya ndio maana unahisi hawa ni marafiki tu.
Nadhani majibu ya haya maswali unaoniuliza utayapata kama sio ndani ya siku mbili zinazokuja, siku tatu au wiki hivi utakuwa umeyapata majibu ya hayo maswali.
Kuna kipi kinaenda kufanyika?
Sijui ndugu yangu. Tumemaliza? Mimi tumalizeni bana. Wewe interview tunaanza kufanya. No, ameuliza maswali mengi sana.
Lakini tulikuwa bado tunaendelea. Do you think kama Whozu, do you think kama Whozu, okay fine, tutamaliza mimi kesi yako tutamaliza.
Hivi unajua una kesi na mimi? Unajua kama una kesi na mimi?
Do you think kama Whozu ni mtu sahihi kama ikiwa ni kweli wako kwenye mahusiano?
Unajua mahusiano ni kitu ambacho kinachipua ndani ya mwili wa mtu, ndani ya moyo wa mtu. It doesn't, it's not about watu wanafikiria nini na it's not about nini mimi nataka au nani anataka. It happens. Yani inatokea tu ndani ya mwili. Kwa ukisema kama ni right person or wrong person, nitashindwa kuongea kwa sababu I don't know how it feels inside herself na I don't know how it feels ndani ya Whozu. Kwa hiyo kuyaongelea hayo kwangu itakuwa si jambo sahihi. Na sidhani sio msemaji wa mapenzi yao kama yapo. Yeah.
Kuna watu ambao wanasema pengine Wema hakutumia zaidi umaarufu wake vizuri, na ndio maana anadhalilika pengine sasa hivi, na hata tuliona pia kipindi kile ambacho watu wakaanza kusema hana gari, amefilisika na vitu kama hivyo. Wewe comment yako ni ipi?
Wewe unaamini Wema anadhalilika?
I don't know.
Wewe unaamini Wema anadhalilika?
Hapana, mimi ndio maana nimekuuliza.
Kwa nini tunaliongelea?
Ni comment za watu ambazo mimi nimekuwa.
Hao ni watu, waache waongee, ni wao. Yeah, ukishasema watu wanasema ni watu ambao wamejificha kwenye ghost, hujui hata ni nani. Mtu mmoja ainuke afanye interview atueleze na sisi tutaenda kumfuata atupe njia sahihi ambayo anataka Wema aipite. Tusiongee tu upumbavu usio na maana. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana.